Mzozo kati ya Ukraine na Urusi. Hivi karibuni Urusi imeonekana kukita kambi kwenye mpaka wake na Ukraine, hatua ambayo wengi wanaiona kama maandalizi ya kuivamia nchi hiyo. Si hilo tu, Urusi pia inawaunga mkono waasi wa Donbas wanaotaka kujitenga na Ukraine. Vilevile hapo awali Urusi ilivamia nchi hiyo na kuchukua eneo la Crimea, jambo lililofanya Ukraine kutaka kujiunga na muungano wa NATO ili kudhibiti mipaka yake kutokamana na vitisho vya Urusi vya mara kwa mara, huku Urusi ikitoa hofu yake kuhusu mpango huo na kusema ni njama tu ya kusambaa kwa jeshi la muungano wa NATO mashariki mwa Urusi na kuitaja kama tishio kwa usalama wa nchi yake. Kwingineko, Marekani ikisema Ukraine iko na haki ya kufanya uamuzi wa kuchagua kuwa sehemu ya muungano huo na kuwa wako tayari kutuma wanajeshi Ukraine, na ikionya kumwekea vikwazo rais wa Urusi Vladimir Putin iwapo atavamia nchi hiyo. Naye waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov akisema hatutaki vita na Ukraine, lakini hatutakubali maslahi yetu ya usalama kupuuzwa. Huku viongozi wa Ulaya na Marekani wakiendeleza juhudi za kufikia suluhisho juu ya mzozo huo, tofauti za maoni zaibuka kati ya Marekani na washirika wake wa Ulaya katika swala la kukabiliana na Urusi. Ujerumani ikionekana kusita kuchukua hatua dhidi ya Urusi. Aidha, Uingereza ikionekana kuchukua msimamo mkali na kutuma silaha Ukraine. Naye rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amezuru Moscow na Kiev kufanya mazungumzo na viongozi wa nchi hizo mbili. Hayo yakijiri, rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amekosoa jinsi nchi za magharibi zinavyoshughulikia mvutano huo, akidokeza ya kwamba rais wa Marekani hajaonyesha mtazamo chanya wa kutatua mzozo huo, huku akiwaalika marais wa Ukraine na Urusi kuzuru Uturuki minajili ya kusuluhisha mzozo huo na kusema hatutaki vita kati ya nchi hizo mbili. Naye Rais Putin kukubali wito wa Erdogan. Na katika ziara yake Ukraine, Rais Volodymyr Zelensky amemshukuru Rais Recep Tayyip Erdogan kwa mpango wake wa kupatanisha nchi yake na Urusi, huku nchi hizo mbili zikisaini mikataba 8 ya ushirikiano ikiwemo makubaliano ya kupanua uzalishaji wa ndege za kivita zisizo na rubani nchini Ukraine. Na kadhalika. Viongozi mbalimbali akiwemo katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg pamoja na shirika la Umoja wa Mataifa wamemshukuru Rais Erdogan kwa juhudi zake za kidiplomasia za kutafuta suluhu ya kisiasa kwa mvutano kati ya Ukraine na Urusi. Nao wachambuzi wa siasa, bila kutupilia mbali uwezekano wa Urusi kuivamia Ukraine, ila wamekashifu hatua za Marekani kuchochea mzozo huo, wakisema nchi hiyo ina njama ya kuwepo katika Bahari Nyeusi kwa sababu ya mali asili iliyomo humo na bomba la kusafirisha gesi kutoka Urusi kuelekea Uturuki na Ulaya.